Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, jina langu naitwa Festus Sostenes, mtangazaji kutoka idara ya media hapa FPCT Guluka Kwalala. Leo ni Jumapili njema ya tarehe 6 Julai 2025. Tumekuwa na ibada njema sana hapa na sasa ni wasaa wa after service, ambapo ni kipindi kifupi kinachokuletea mahojiano na watu walioshiriki ibada ya leo kutaka kujua namna gani ibada imekwenda. Nitakwenda kuzungumza na washirika kama wawili hivi kutaka kufahamu ibada ya leo imekwendaje. Nitaongea na dadangu hapa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ana Elieza Shekalage, naabudu katika kanisa la Guluka Kwalala.
Vipi ibada ya leo imeendaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu, ibada ya leo ilikuwa nzuri sana, tumebarikiwa sana sana katika neno la Mungu.
Naam, tunaomba labda utupitishe kwa ufupi kwa ujumbe wa neno la Mungu wa siku ya leo.
Ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo unasema kuwa rafiki na Mungu. Nitoe kwanza maana ya urafiki. Ni uhusiano uliounganishwa na watu wawili au zaidi ambao unaonyesha kupatana. Pia tuliangalia katika kitabu cha Amosi 3 mstari wa 3 ambao unasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja pasipo kupatana? Kumbe tunaona hapa watu wanaweza kutembea pamoja wakiwa wamepatana.
Naam, tuna wafuatiliaji katika mitandao ya kijamii, mtandao wa Facebook, tuna mfuatiliaji kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia kwenye channel yetu ya YouTube. Unapenda kuambia nini kuhusiana na ibada yetu ya Jumapili?
Yaani napenda kuwakaribisha sana watu wote wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, karibuni sana. Mungu yupo mahali hapa kanisa la Guluka Kwalala. Karibuni sana, Mungu anawapenda na Mungu atawahudumia wenye shida mbalimbali. Mungu atawahudumia na atakutana na shida zenu. Karibuni sana, tunawapenda sana.
Asante dada Ana, Mungu akubariki.
Amina, ubarikiwe pia.
Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Kwa nijitambulishe kwanza kwa majina, naitwa Nehemia Nashon na leo imempendeza Mungu nije kuabudu nanyi hapa.
Naam, kaka Nehemia, ulijitambulisha kwamba ni mgeni, umetoka wapi?
Mimi nimetokea Kigoma, japokuwa sijakaa sana, lakini hata huku leo ni ibada yangu ya mwisho. Kwa ibada itakayofuata sitasalia hapa, nitakuwa kwanza ni waage, nitakuwa Mtwara. Binafsi kwanza nisemee juu ya neno la Mungu. Leo nimebarikiwa sana na neno la Mungu la leo ambalo tulikuwa tunajifunza kuhusu habari za kuwa karibu, kuwa rafiki wa Mungu, ambapo nimebarikiwa sana.
Bila shaka kaka Nehemia, ungetamani siku nyingine pia kututembelea na kuabudu nasi hapa FPCT Guluka Kwalala. Tunakukaribisha sana, au unasemaje?
Nashukuru sana kwa sababu nimeona Mungu yupo mahali hapa na nawakaribisha na watu wengine waje mahali hapa.
Naam kaka, asante sana. Mungu akubariki. Karibu tena siku nyingine, lakini pia tufikishie salamu huko unakoelekea kwamba kuna waumini wa kanisa la FPCT Guluka Kwalala wanawasalimia.
Hamna shida.
Naam, nipende kukushukuru sana ambaye umetazama mahojiano ya siku ya leo ya After Service. Jumapili ya leo kama nilivyokuambia ilikuwa ni njema. Ulikuwa na mimi hapa mtangazaji wako Festus Sostenes. Napenda kukukaribisha hapa kanisani kwetu FPCT Guluka Kwalala. Kama unavyoona leo tulikuwa na kaka mgeni, ameweza kuelezea namna ambavyo amekaribishwa vizuri na namna ambavyo amebarikiwa na neno la Mungu. Tunapenda sana wageni. Tuna ibada ya Jumapili kama leo ambayo inaanza saa 3:30 asubuhi na kuhitimishwa saa 6:30 mchana. Siku ya Jumatano tuna mafundisho ambayo huwa ni saa 10 kamili hadi saa 11:30 jioni, na siku ya Ijumaa huwa tuna ibada ya maombi na maombezi ambayo huwa inaanza saa 4 asubuhi na kuhitimishwa saa 9 alasiri. Tunakupenda sana mpendwa mtazamaji na mpendwa mfuatiliaji ambaye unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Facebook tunapatikana kama FPCTG Kwalala, kwenye Instagram tunapatikana kama FPCTG Kwalala na kwenye YouTube channel tunapatikana kwa jina la FPCT Guluka Kwalala. Tunakushukuru kwa kuwa utaendelea kufuatilia. Mungu akubariki sana.